Hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na kuelekea mtanange ambao unakwenda kuchezeka Jumamosi kati ya D1 Umoja na Alliance de Force. Nimeona sio mbaya tuje tupige story na the captain ambaye ni captain wa timu ya D1 Umoja, naye si mwingine ni Rodrigo. Ni aje kaka?
Safi bosi.
Kama kao mambo yanaenda.
Ndio. Mungu mwema anaenda.
Bwana, mmejiandaaje kuelekea fainali ambayo inachezeka Jumamosi?
Binafsi maandalizi yako vizuri. Kiupande wa mazoezi nini tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Na tumeshuhudia ilikuwa ni nusu fainali ambako mlifikia hadi kwenye matuta na mikwaju ya penati. Lakini kukawa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupiga penati, halafu kaenda ukakosa. Situation kama hiyo imewahi kukutokea au ndo mara ya kwanza? Na baada ya kupokea tukio ulijifeel kitu gani baada ya kukosa penati ya kwanza?
Ya situation kama na hiyo sio mara ya kwanza kutokea.
Okay.
Ishatokea na siku ile ikawa imetokea tena. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi naona ni swala tu la kawaida, kwa sababu unapofikia hatua kama na ile inakuwa ni Mungu nisaidie. Tushashindana dakika 120 tukafika mpaka hatua mikwaju, basi haikuwezekana. Kwa hiyo mnaga mtu anakuwa anaendaga pale akasema eti kwamba mimi naenda kushindwa, hapana. Kila mmoja anaenda pale na imani anaenda kufu.
Okay. Kufunga.
Lakini ikatokea goalkeeper akawa ameona, ya ikawa iko hivyo. Lakini ni kweli kwa upande wa mashabiki lazima kidogo wavunjike moyo, kwa sababu ni kitu ambacho wao hawatarajii sana, wao hawategemei kabisa.
Okay.
Lakini tu tunakubali kwa sababu yote ni matokeo.
Okay. Tumeshuhudia mechi ambayo ilikuwa ni dabi kati yenu nyie na JH Bilombe na mkawa mmefanya matokeo ambayo ni mazuri kwa kuwalaza JH Bilombe kwa magoli 2-0. Siku ya mechi hiyo wewe kwa upande wako kama captain, baada ya kutoka kule kwenye mechi uliwaambia kitu gani wachezaji wako ambao wewe ndo kama kiongozi wao pale kwenye uwanja?
Baada ya kushinda game sisi na watani,
Watani wa jadi.
ilikuwa ni swala la kuamshana mshana tu, kwa sababu tuko kwenye mapambano. Sasa unapokuwa kwenye mapambano lazima uone unamkumbusha mwenzako pale unapoona amesahau, amekosea, unatakiwa unamkumbusha ili ajirudie, ajue uko kwenye mfumo gani, uko kwenye mchezo gani.
Okay.
Unajua tuko kwenye mapambano ya ligi bwana, na hatua ambayo tulikuwa tumefikia ilikuwa ni hatua nzuri sana.
Okay.
Tulikutana nao robo finali, tukawa tumewalaza mbili kavu. Ni Mungu alibless kabisa kwa upande wetu, sisi tulikuwa na faraja sana.
Okay.
Yeah.
Ulifeel kwamba siku ile mliwakatili sana kwa sababu ulijituma sana pale uwanjani, nakumbuka ikafikia hatua kwamba baada ya kuyafunga yale magoli nyie mkawa mnajilazalaza na mtani akawa anasema kwamba oya, leo ametufunga kwa sababu ya kujilaza. We comment hii hapa kwa upande wako ulisikiaje?
Kwanza niseme huwa ni ujinga kwa sababu gani? Dakika huwa ni za kwetu sisi wote.
Okay.
Nikisema nijilaze mimi na mimi najipotezea na mimi muda.
Ni kweli.
Kwa hiyo goli na muda wote ule unaweza ikatolewa, muda wote mkasawazishwa. Kwa hiyo unaposema tu kwamba swala la kupoteza muda, tunakuwa tunalipotezea sisi wote muda. Sio kwamba najipotezea mimi upande wangu, hapana. Kwa sababu tunacheza ni timu mbili pinzani na dakika zote ni za kwetu sisi wote. Yeah.
Tuizungumzie fainali kwa upana. Hakuna hofu yoyote ambao labda ipo ndani yako kuhusiana na timu ambayo unakwenda kukutana naye ambao ni timu pinzani ya Alliance de Force? Tukiangalia nafikiri wao ndo bingwa mtetezi ambao mnakwenda kukutana nao ambao wenye kombe lao, si ndio? Hakuna hofu yoyote ambayo ipo ndani yako?
Mimi sina hofu yoyote dhidi ya finali.
Unawaahidi nini mashabiki wa D1 Umoja kuelekea fainali?
Wao binafsi wajiandae tu, kwa sababu nina imani kombe hili lazima tulichukue. Kadri na maandalizi ambayo tunajiandaa, maandalizi ni mazuri. Naamini na wao pia wanaandaa maandalizi kama haya haya, lakini tutapambana.
Okay.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye ni tofauti na wewe unamkubali sana kwenye mazingira yetu na kwenye ligi ambayo tunaicheza?
Kwa upande gani labda?
Mchezaji gani ni kwa upande wa uchezaji ambao wewe binafsi unasema nikicheza na yule jamaa naweza nikawa mchezaji mzuri au mimi nikamfanya yule kuwa mchezaji mzuri kiufungaji na techniques?
Kwa stafu ya ushambuliaji au nafasi yoyote.
Nafasi yoyote ile.
Kuna mchezaji anachezea Mlevu huwa ananifurahishaga sana. Kwa binafsi huwa nikicheza naye huwa najisikia amani sana. Na hata hivyo wapo baadhi ambao ninacheza nao D1, kwa hiyo Wako vizuri.
Wako vizuri. Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanakuwa wakikusupport kila siku Rodrigo kwenye harakati zako za uchezaji na kwa kiwango ambacho unakuwa ukikionyesha kila siku kwenye timu ya D1 Umoja.
Na wao wasichoke, nafikiri tuko pamoja. Na kila hatua natakiwa tunaombeana Mwenyezi Mungu kwa sababu leo nitakuwepo, kesho sitakuwepo. Ila kwa kadri tunavyozidi kuishi pamoja, ile upendo tunaonyeshana, kesho kesho yake hata nisikuwepo mimi, watafikia familia na kwa alikuwepo fulani, alikuwa ni ndugu yangu. Kwa hiyo wao ni waombe tu wasichoke. Pale ambapo wana nafasi ya kuongea na mimi waongee tu, ili tusukume ile gurudumu mbele, kwa sababu mwanadamu hajakamilika. Kila mtu ana makosa yake na madhaifu yake. Pale ambapo wanaona wao mimi nimekosea, wasiogope, wanisogelee, waniambie bwana, nimekosea sehemu fulani, iko hivi, iko hivi. Na mimi ni mwanadamu, nitasikiliza, nitatekeleza. Na ikiwa na nafasi ya kuyafanyia kazi, nitafanyia kazi.
Timu gani nyingine ambayo unapendaga kuichezea kwa hapa kwetu ukiachana na D1? Nyingine ambao una feel kwamba nikienda pale naweza nikafanya zaidi ya hapa nilipo au nikafanya kama vile nilivyokuwa nafanya D1?
Na kwa upande wangu hamna kabisa.
Namna.
Kwa sababu D1 ndio ilikuwa ni timu ya ndotoni kabisa.
Bwana, umemsikia Rodrigo, nimepiga naye story na tumeshare kile kidogo ambacho imebidi tushare mimi na wewe. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV, TV ambao inakusogeza karibu na michezo, burudani na kila siku tunakuletea update ambazo ni za kijanja. Niite Jijoliano Starlins, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Nyuma kamera naye J Modo ambaye always ananifanya niweze kushine na kuonekana hivi nilivyo. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapo kwetu Mauzo Classic TV. Rodrigo, niseme asante kwa time yako kaka.
Basi shukrani pia kwa kuja kunitembelea.